Naam, karibu tena mpenzi mtazamaji. Kama nilivyosema hapo awali ni kwamba tunaangazia leo mchezo huu wa bahati nasibu ama pata potea, na hizi ni baadhi tu ya kampuni ambazo zipo nchini, hazikuwepo miaka miwili iliyopita. Nitauliza baadhi ya wadau wa mchezo huu wa pata potea ni kwa nini hawakuwepo nchini miaka miwili iliyopita na wamejitokeza miaka miwili baadaye. Na baadhi tu ya kampuni hizi ni Beti Yetu, SportPesa, Bet In, Just Bet, Mcheza, Betway, Elite Bet, Hassan, oh, kunradhi. Naam, singependa mbona tuandike kwa mati ilhali wino tunao. Hivyo basi studioni, karibuni tena.
Asante.
Asante sana.
Asante.
Pengine James, mbona Beti Yetu?
Naam, naam.
Mbona mkamua kuita kampuni hii Beti Yetu? Mbona msingeita Zilizala Viwanjani ama Hassan Juma? Mbona Beti Yetu?
Beti Yetu kwa sababu mchezo ni wa kila mtu.
Naam.
Ni wa kila mtu, yako, yangu, na pia ni jina rahisi sana watu kukumbuka na wanaweza kwa kimombo relate nayo vizuri. Ndio. Naam.
Michelle, miaka miwili hamkuwepo.
Ndio. Ndio.
Mmechipuka na mmechipuka kwa ubaya.
Sana.
Kwa nini?
Kwa sababu sahii teknolojia iko. Siku hizi kila mtu ana simu. Kwa sababu sana wengi wanaobet wanabet kupitia simu ya rununu, ndio.
Naam, naam.
So siku hizi teknolojia imerahisisha vitu kama hizi kuwa. Alafu vitu kama M-Pesa ni rahisi, pesa unaweza weka kwa simu utume kwa urahisi. Yeah. Na pesa ni zako na wewe ndio unatuma.
Sijui mnaruhusiwa nyinyi kuwekeza katika mchezo wa bahati nasibu?
Ndio, tunaruhusiwa kwa vile
Ndio.
Wacheza wewe?
naam, naam, naam. Hata jana nilishinda.
Kwa nini? Hakuna wazungu wanasema conflict of interest bwana. Manake mimi kama nitacheza alafu mimi ndio bado naenda pale nyuma sema nani ameshinda?
Hakuna conflict of interest. Naam.
Si mimi nitashinda kila siku.
Lakini Chelsea wakicheza na Paris Saint-Germain ni vigumu sana niweze kuwa na uhusiano katika matokeo hayo. Ndio kwa maana tunaruhusiwa kucheza. Naam.
Brian, jina wajua ni somo wa producer wangu anaitwa Brian.
Naam. Okay.
Mchezo huu ukoje nchini?
Ukoje kivipi?
Manake wengi mchezo wa bahati nasibu.
Aha.
Ukiangalia baadhi ya kampuni kama hii Betway pengine
Aha.
imefadhili timu ya West Ham ile Uingereza. Kwa hivyo ni nyingi baadhi ya kampuni hizi zinafahamika sana kule nchi za ng'ambo.
Ni kweli. Kweli.
Je, hapa nchini mambo yako vipi?
Hapa nchini tumeona kama SportPesa wameweza kufadhili Kenya Premier League na pia wamefadhili AFC Leopards na Gor Mahia. Yes. Kwa hivyo
Na mchezo wenyewe unazidi kukua.
unazidi kuwa.
Maanake kama nilivyosema hapo kwamba miaka miwili iliyopita mchezo wenyewe haukuwa bado.
Unazidi kuwa kwa sababu pia tuna supporters wa mpira wengi sana. So ni kama entertainment. Yeah. So unazidi kuwa vile watu wanaendelea kusupport michezo, ndio hivyo hivyo pia mchezo unaendelea.
Huwa mpati simu James kutoka kwa mashabiki.
Naam.
Sasa niite mashabiki, jamii ni mtu wa sport, wewe mashabiki wa beti yetu, kusema kwamba nyinyi nilibet lakini wasishindi, na kwanza pengine kwa karipia, pengine matusi matusi, huwa mpati tishio tishio kidogo.
Aha. Tunapata kadhaa lakini tunaweza kuwasaidia, tunawaeleza jinsi wanaweza bet na kama kuna makosa walikuwa wamefanya, sana sana wanaweza kuwa hawakuelewa jinsi ya kubet ama kwa nini walipoteza.
Bro, utanisaidia leo usiku ni Manchester United na Liverpool, utanisaidia
Naam. Nitakuonyesha venye unaweza bet na beti yetu.
na nishinde? Maana kama sitashinda.
Nitakusaidia tu.
Na Michelle, je, manake kampuni ni nyingi, upinzani upo, si ndio?
Kampuni ni nyingi.
Kuna tofauti gani? Ni yapi ambayo mnatilia maanani nyinyi ambayo pengine mwahisi kwa kina SportPesa, Betin, Just Bet, Mcheza, Betway, Elite Bet na zinginezo pengine hawana?
Haya, kampuni ni nyingi lakini tunajiamini. Sisi tulikuwa wa kwanza kuanzisha live betting Kenya.
So, zungumzia kidogo kuhusu live betting ya maisha nini?
Ndio.
Live betting ni wakati unaweza
Sita live wajua kwenda kupeperusha matangazo moja kwa moja.
la, live betting ni wakati unaweza bet kwa game yenye inachezwa kwa wakati huo. So unaweza weka bet hata game ikiwa half time, ikiwa hata 60th minute, haijalishi, unaweza weka bet wakati game inachezwa. Ndio.
Ni hilo peke yake ama kuna
Ah, no, kuna mambo mengine, pia vitu kama SMS betting.
nikupatia wasio ujipigie debe bwana.
Ndio hivyo. Vitu kama SMS betting kwetu ni bure, haulipi. Hatulipishi SMS betting, SMS platform yetu ni bure.
Unaashiria ni kwamba ni bure?
Naam.
Kuwithdraw, samahani, wacha ni kuwithdraw ni bure.
Ni sawa
Kupata match codes ni bure, hatukulipishi. Hata kutuma bet ni bure, hatukulipishi. Ndio.
Pia unaweza bet na shilingi 10 peke yake. Ndio, si kama kampuni nyingine zenye lazima ubet na pesa nyingi sana. Ukiwa na shilingi 10, naekelea bet na bet yetu. Naam.
Najua katika mitandao ya kijamii nimeuliza, je, mchezo wa bahati nasibu wa mabeti umetoa ladha kushabikia timu husika?
Naam.
Manake watu wamekuwa kibet pia,
Naam, naam.
Kweli.
wamekuwa kibet lakini wanabet na Zilizala Viwanjani na Hassan Juma. Naam, asilimia 57 wanasema ndio na asilimia 43 wanasema la. Maanake napata ujumbe karibu watu karibu 100 hapa.
Mhm.
Na bado idadi hiyo inazidi kupanda.
Mhm.
Asilimia 57 ndio, asilimia 43 wanasema hapana. Sijui hisia zenu ni zipi? Kwamba wewe si shabiki wa sport wewe?
Naam kabisa.
Kwamba wanahisi kwamba pengine baadhi wanahisi kwamba pengine baadhi wanahisi kwamba pengine mnatoa ladha fulani.
Inatoa ladha. Sports betting actually inaongeza ladha kwa vile una bet na unashangilia timu yako. Kwa hivyo timu yako ikishinda una furaha na ukishinda pesa, samahani,
Na ukishindwa? Na ukishindwa, timu yako ikishindwa?
ni burudani tu. Saa zingine unashinda, saa zingine unapoteza, lakini kushinda pia unashinda. Kwa hivyo inaongeza hiyo ladha. Timu yako inashinda na pia wewe unashinda pesa, una furaha kabisa. Naam.
Pengine kwa haraka, mwelekezi wangu Brian, tuangalie ni timu gani tukizungumza katika soka, maanake najua kando na soka ni majamaa na bet kwa games gani zingine?
Mhm.
Kwa tennis,
Tennis,
Kuna tennis,
basketball,
basketball.
basketball, vikapu eh?
ya vikapu.
Naam.
Hizo tu kwa sasa.
Kina Maria Sharapova na vikapu na soka.
Eh,
Na tuangalie basi kwa haraka haraka, je, ni timu gani ambazo zinapendwa sana na mashabiki? Maanake huwezi ukawekeza katika mchezo ilhali hujui ni timu gani, au sio?
Naam.
kweli.
Tuangalie kwa haraka haraka maanake kwa haraka haraka. Naam, timu zinazovutia michezoni katika kuwekeza katika ama betting, tano bora: Barclays Premier League, Arsenal, Manchester United, Chelsea, Man City, Liverpool. Kweli ama uongo?
Kweli.
Kweli kabisa.
Mkweli. Tuendelee mbele. Manake naambiwa hawa ndio vigogo wa ligi ya Barclays Premier League. Basi kuwekeza ni rahisi rahisi katika kampuni ya beti yetu, au sio?
Naam.
Timu bora La Liga, timu za ligi ya Hispania. Real Madrid, Barcelona, Valencia, Sevilla, Atletico Madrid. Kweli ama uongo?
Kweli
Kweli.
Isikuwe kwamba nafanya mambo basi
kabisa.
Ah, ni kweli, ni kweli,
Ah, ni
sio kweli
ni kweli.
kweli.
Hizo ziko sawa.
Mni bet pia. Na tuendelee basi, tuendelee ligi kwa haraka haraka. Ligi ile ya Ujerumani maarufu kama Bundesliga, Bayern Munich, Borussia Dortmund, Schalke, Wolfsburg. Kweli?
Kweli.
Kuna nyingine mngependa kuongeza?
Kweli, kweli.
Bayer Leverkusen pia hapo.
Bayer Leverkusen.
Naam, naam.
Safi, taongeza. Naam, ni hizo ama kuna zingine? Naam, ligi ile ya Ufaransa ama Ligue 1 ile, Paris Saint-Germain, Olympique Marseille, Olympique Lyon, kunradhi, Marseille.
Olympic Lyon.
Kweli eh? Maanake hawa ndio vigogo katika ligi ile ya Ufaransa.
Hiyo iko sawa. Naam.
Naam, tuangalie pengine kwa haraka haraka athari za kuwekeza katika mchezo huu wa beti yetu, si ndio?
Kweli.
Changamoto ni zipi? Maanake hakuna zuri ambalo halina dosari, au sio? Hata ukipika chakula saa zingine unaweka chumvi na kwa nyingi ama royco kwa nyingi, au sio?
Kweli.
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 Tuangalie kwa haraka haraka, maanake jamaa aliwekeza na Manchester United alafu akajipata kwa katika dimba la Europa. Naam, changamoto za mchezo huu wa tutaniambia kama.